Usiku wa Jumapili huko Los Angeles nchini Marekani zilifanyika tuzo za Billboard Music Awards ambapo wasanii kama The Weeknd alishinda tuzo 11 kati ya 16 alizokuwa akiwania. Marehemu Pop Smoke pia alishinda tuzo 5 ambazo familia yake waliweza kuzipokea, na hata kundi la BTS pia wakaondoka na tuzo 4, huku wasanii wengine kama Taylor Swift, J Balvin, Megan Thee Stallion pia wakatisha. Msanii Drake pia kwenye tuzo hizi alitunukiwa tuzo ya msanii bora mhongo, yani msanii ambaye amekuwa bora katika kipindi chote cha miaka 10 kupitia tuzo za Billboard Music Awards. Ilikuwa ni tuzo kubwa sana kwa Drake ambaye baada ya kukabidhiwa kama sehemu ya kukubali thamani aliyopewa aliamua kufanya after party huko SoFi Stadium, Inglewood, California nchini Marekani, ambapo mastaa kama Offset, mwigizaji Michael B. Jordan, Chris Brown, Lori Harvey walikuwa ni sehemu ya mastaa ambao waliweza kujumuika naye kwa pamoja. Sasa kutokea nchini Nigeria, kama kawaida yao hawajataka hili jambo lilizokuwapita kabisa. Blogger maarufu kutoka nchini humo aitwaye Odesope Olajide kupitia Instagram aliweka posti hii semayo Billboard Music Awards wameweza kumtunuku msanii Drake tuzo ya heshima kama msanii bora mhongo. Je, kama Billboard wangezileta tuzo hizi Afrika, unadhani msanii gani kwa Afrika angestahili tuzo hii ya heshima kwa ubora wake kwa miaka 10? Watu mbalimbali wakawa wanawataja wanamuziki ambao wanaona tuzo hiyo anastahili, akatajwa Davido, Burna Boy na wengine wakasema kuwa tuzo hii Wizkid anastahili. Pia mtayarishaji wa muziki na mmiliki wa lebo ya Mavin Records Don Jazzy akaja kucomment kwa kusema hivi: kama angekuwa na mamlaka juu ya tuzo hizo za Billboard Music Awards kwa hapa Afrika, basi yeye anaona Wizkid ndiye msanii anayestahili tuzo ya heshima kama msanii bora muhongo kwa hapa Afrika. Uona lipi la kusema kwenye hili? Hii hapa ni SNS, mimi ni Jam Man.